Kutokufuata mifumo sahihi ya usajili. Simba na Yanga zinafanya sana. Yaani moja ya kitu ambacho Simba na Yanga kwenye nchi hii wanakifanya, kutokufuata proper way kwenye sign of players, yaani njia sahihi ya kuwasajili wachezaji zinafanya sana. Ni muda mwingine zinafanya kwa sababu ya trending. Mchezaji amezungumzwa sana kwenye mitandao, wanakusajili kwa sababu wanakusajili kuwa sehemu ya market wise ya timu. Watakusajili na wakisha kusajili watatengeneza hype. Manake wana uwezo wa kupush agenda kwa sababu kumbuka Simba na Yanga strategically ni vilabu ambavyo vina mikakati mikubwa sana kwenye taifa hili. Kila mtu anataka kuwa mtu wa kwanza kuzungumzwa, si tu kwenye kuzungumzwa, kila mtu anatakiwa kuwa wa kwanza kwenye mafanikio. Yani the best team yani inakuwa ni Simba ama Yanga, lakini pia inakuwa na vitu ambavyo ni external kwa mtu mwingine ambavyo hawezi kuvifanya. Kwa hiyo Simba na Yanga kusajili wachezaji pasipo kufuata proper ways, kuangalia sporting director anataka nini, kutazama kwamba hii ni quantity ama ni quality. Kuna muda mwingine Simba na Yanga hazitazami quality ya mtu, zinatazama quantity. Huyu mtu anazo sifa za uchezaji, ni mrefu, anakimbia, lakini ni bora, kwa sababu kwa wale wanaokumbuka vizuri mbiringe mbiringe za usajili kwa Simba na Yanga zimeanza muda mrefu, kwa maana ya kwamba wako wachezaji akishaifunga tu Simba ama akiifunga Yanga wanakusajili. Yaani ikitokea mnacheza nao ukawafunga goli, achana na kutrend kwa msimu mzima, umeperform, umeamka vizuri mechi ya Simba na Yanga, umewafunga goli, unasema wewe wanakuhitaji kwa sababu wanaweza ukawasaidia. Unakumbuka sana sajili nyingi sana kina Dickson Ambundo waliokuwa wanafanya vizuri sana, wakina Crispin Ngushi wako wakati wanacheza Mbeya Kwanza, unaonesha the wonder of performance bora, lakini timu inakuhitaji. Lakini muda mwingine hizi Simba na Yanga zinatumia mwanya, zina bypass. Zina bypass nini? Kwa maana kwamba zinapofanya sajili za wachezaji ambao ni wa kawaida, muda mwingine wanakwenda kuzididimiza timu ndogo. Yaani wanafanya makusudi ili kuondoa ushindani kwenye ligi, kwa sababu malengo yao mama ni ushindi. Tena si ushindi wa kupata alama tatu. Malengo ya Simba na Yanga ni kupata pointi tatu na kuwa machampioni kwenye ligi. Sasa kuna muda mwingine wana bypass. Wanaangalia sasa hivi timu shindani sana ni zipi? Timu shindani sana kwenye ligi ni TRA. TRA ina nani? Ina Shanda Shewe, ina Ramazani Chobwedo, ina Mapaka, ina kina Ali Ng'anzi, ina kina Joseph. Ukirudi kwenye kiungo kuna kina Mzamiru pale. Okay, sawa. Hii timu ikitokea Simba na Yanga zikaenda kutafuta wachezaji wawili wawili tu, mmoja kila mmoja ikapata wachezaji wawili pale, manake nini? TRA wanaishusha chini. Performance waliokuwa nayo msimu huu hawawezi kuwa nayo, kwa sababu msimu utakaoanza mpya wachezaji ambao walikuwa na coordination, walikuwa wanaelewana kwenye utendaji wa kazi, walikuwa na muunganiko, wanakuwa wengi wameshaondoka, manake hizi timu zinabaki chini. Wachezaji wengi sana kwenye madaraja ya chini huwa wanasajiliwa na hivi vilabu, muda mwingine ni kwa sababu wanataka kuvishusha chini hivi vilabu. Kwa nini? Kwa sababu performance yao ya uwezo wa kiuchumi huwa ni ndogo. Unaweza ukavitazama vilabu kama JKT Tanzania, walikuwa na timu nzuri sana. Waangalie wachezaji ambao walienda kwenye kikosi cha Simba, JKT Tanzania ambayo ilimaliza kwenye mfumo na mchezo bora sana, ikamwacha golikipa Yakubu Suleiman kwa sababu Simba alikuwa wanahitaji golikipa, akaenda ndio golikipa mzuri sana kwenye timu, alikuwa anafanya kazi nzuri. Wilson Nangu kwenye kikosi cha JKT walimwachia akaenda Simba. Leo hii tunaona JKT wamepambana sana kumzalisha beki mwingine bora, lakini pia wanapambana sana kumpata golikipa mwingine bora. Maanake nini? Timu za Simba na Yanga muda mwingine zinafanya sajili sio substantive objective, yani unafanya sajili kwa ajili ya kupata proper pure quality unachokitaka. Muda mwingine wanafanya sajili tu kupata reasonable assurance, kwa maana kwamba tumefanya hawa wachezaji tutakuwa nao, na ikibidi wasipofanya vizuri tutawapeleka kwa mkopo sehemu nyingine. Yaani mchezaji wanakuleta, Wanakubypass, wanaweza kukupeleka kwa mkopo timu nyingine, kwa sababu wanakuwa wameshaondoa ushindani na timu hiyo ambayo wao wanaona kabisa inawasumbua. Kwa hiyo hizi Simba na Yanga, kwa mujibu wa swali lako, mchakato wake wa sajili huwa ni mgumu sana, na muda mwingine umekaa kisiasa, muda mwingine umekaa kwa mujibu wa kuangalia, tunazungumza profit maximization. Kwa sababu nikisema profit gain, sijui kama kweli kuna mtaji wa kutosha pale Simba na Yanga ambao umewekwa, wanasajiliwa wachezaji ili timu iweze kupata faida. Kwenye capital gain pale nakataa, kwa sababu bado hizi timu ni za wanachama na bajeti zake ni za kuchangiwa, lakini kuna kitu kinaitwa 10%. Ukitazama Simba na Yanga, wachezaji wengi sana wanasajiliwa na watu tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba huyu amemfuata mchezaji fulani, yani watu wanaokwenda kufanya agreement, tunazungumzia contract agreement ni tofauti tofauti. Yani leo Simba anaweza akaahidi labda Jeruti atapata wachezaji wawili watatu, akaskauti akaona akawaleta. Murtaza Mangungu na timu yake na Crescentius Magori anaweza akaona kuna wachezaji wazuri akawaleta, lakini kuna muda mwingine boss anaweza tu akaamua kuongeza mtu, yani Mo mwenyewe akaona kuna mchezaji tumuongeza akatusaidia. Maana yake nini? Wachezaji hawa wengi wanaokuja, muda mwingine wengi wanakuja kwa ajili ya kuwanufaisha viongozi kwenye 10%. Tunakusajili milioni 200, mshahara ni milioni 30 kwa mwezi, lakini hakikisha ikishaingia kwenye akaunti milioni 30, milioni 15 utaweka kwenye akaunti hii. Unakubali uende Simba, hutaki, tunaangalia mchezaji mwingine. 10% kwenye hivi vilabu vipo sana, na hili swala 10% limekuwa linawasumbua sana, na ndio maana kuna muda mwingine linakwenda mpaka kwenye upangaji wa timu inayotakiwa kuanza, ile first lineup, yani kikosi kinachotakiwa kuanza cha kwanza. Unashangaa kuna baadhi ya mchezaji wa mtu fulani anaanza kupunguziwa dakika ama apewi nafasi, kwa sababu wachezaji wanakuja kwenye magroups, wanakuja kwenye makundi makundi, kwa sababu timu zetu hazijawa na specialization ya kwenye kufanya sajili. Bahati nzuri zingekuwa na mfumo wa serikali kama ambavyo serikali huwa inafanya jambo moja, hivi vilabu vingefanya vizuri sana, kwamba makusanyo yote ya pesa yanaingia kwenye akaunti moja pale hazina, single treasury account. Tukikusanya hela za nchi zinakwenda hazina kwenye akaunti moja ya serikali. Ili ni ngumu sana kuweza kuchepusha kule, lakini vilabu vyetu vinavyotaka kufanya sajili, kuna watu ambao ni wataalamu wameachiwa kazi hiyo, kwamba kwenye usajili Simba bana, baada ya Zakaria Hans Poppe, ukitaka kupata mchezaji mzuri, hebu mwachie Chama, no, mwachie Magori. Huyu ndio anawajua wachezaji wazuri, lakini kuna muda mwingine Magori anaweza akakosea kutazama, kwa sababu mahitaji ya mpira wa kisasa ni tofauti na Magori amekuwa, kama ambavyo muda mwingine anafanya makosa. Tuliona ameenda Zambia kumleta mbadala wa Chama, alikuja bwana mkubwa, tukamwona kijana alivyokuja amepambana, lakini unaweza ukamwona Joshua yule Mtare yule ni kweli alikuwa mbadala wa Chama, jambo ambalo limekuja kutokea performance mbovu, Chama amerejeshwa kwenye timu.
Kwani kati ya Joshua na